Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jisogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Harmonize bana ambaye ni CEO wa Konde Music Already, kiki yake na mlembo wake Poshyqueen kama vile imezimwa hivi na msiba wa mwanadada Dida ambaye ni mtangazaji wa Wasafi. Sasa baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii juu ya kifo cha mwanadada Dida wa Mashamsham, Harmonize bana naye pia kulikuwa kuna taarifa ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya yeye na mpenzi wake Poshyqueen kwamba wameachana, na video zimekuwa zikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha mrembo Poshyqueen bana akiwa na mwanaume mwingine, na watu kuzungumza sasa kwamba Poshyqueen bana amekuwa akitumia hela za Harmonize ambazo alimpatia kwenye hii tunaita Bukua Mamilioni. Harmonize bana ana kampuni yake ya kubeti inayoitwa Bukua Mamilioni, na Harmonize kipindi fulani hivi alimpa usio mwanadada Poshyqueen ambaye ni mpenzi wake. Sasa wakati anampatia huu usio bana, watu wengi walimshauri sana Harmonize kusema kwamba Harmonize amekuwa akiteswa sana na mapenzi, kwa nini anakuwa akiwaamini sana wanawake mpaka kuwakabidhi maeneo makubwa kama haya ya kuingiza pesa? Kwa hiyo haoni kwamba kama vile itakuja kumkosti, lakini Harmonize kwa vile alikuwa akimpenda mwanadada Poshyqueen akawa asikii haya ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii na kumwacha mwanadada Poshyqueen kuwa kama CEO wa Bukua Mamilioni. Sasa kwa hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kumuonesha mwanadada Poshyqueen akiwa na mlembo amini na mwanaume mwingine wakiwa wanakula la na bata nyingi, watu wengi wamezungumza kusema kwamba hizi pesa bana amezichukua kwa bwana mkubwa Harmonize na kuanza kutamba na wanaume wengine. Na hata kwa mwanadada Kajala Masanja naye pia wakati ameachana bwana mkubwa Harmonize tuliona alikuwa akifanya sana starehe. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wanawake wengi wanakuwa na Harmonize bana kumchuna pesa pale ambapo watakapokuwa wamemaliza shughuli yao kwa bwana mkubwa Harmonize wanakuwa wametajirika pakubwa sana, kwa kwamba tumeona bibie Kajala Masanja wakati ameachana na Harmonize bana utajiri uliongezeka pakubwa sana kwa upande wake, na watu walimcheka sana Harmonize kusema kwamba kwa nini amekuwa akimwamini sana bibie Kajala Masanja mpaka kufikia hatua kumwachia kadi ya benki, na ndio hiki ambacho alikifanya kwa dada Poshyqueen bana kumwachia hii kampuni ya beti ya Bukua Mamilioni, na ndio hicho ambacho kimemtokea bwana mkubwa Harmonize hivi sasa kama vile yupo yupo. Tuna watu wengi wamezungumza kusema kwamba hata muziki wa Harmonize bana umekuwa ukiyumba sana. Hii ni kutokana na Harmonize kuendekeza sana masuala ya mapenzi kuliko kazi, na amekuwa akiwaamini sana wanawake, na wengi wamesema kwamba Harmonize bwana ni limbukeni wa wanawake, anapoona tu makalio yamekuwa makubwa basi anapoteza pesa zote kumpatia huyu mwanamke ili mradi awe naye. Na za chini ya kapeti zinaeleza kwamba sababu kubwa ya ugomvi wa mzee mzima Harmonize na bibie Poshyqueen ni mlembo Malaika ambaye hivi sasa amekuwa akitrend sana kwa mitandao ya kijamii. Ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli hivi sasa wamekuwa gumzo kubwa sana juu ya muonekano wa kalio alikuwa nalo, na Harmonize kama ilivyokuwa kawaida yake bana ni mbovu sana wa makalio. Kwa hiyo kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii pamoja na video clips zikivuja kuonekana bwana Harmonize akiwa na mlembo Malaika na wakiwa anakula la. Kwa hiyo huenda kwa labda hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha bibie Poshyqueen kumind na kusign out kwa bwana mkubwa Harmonize. Sasa baada ya maneno haya kuwa mengi kwa mitandao ya kijamii, ndio tukaja tukapokea taarifa za kifo cha mwanadada Dida Mashamsham, na watu waliacha stories za bwana mkubwa Harmonize na mlembo wake Posh wakahamia kwenye msiba, na mpaka hivi sasa taarifa ambazo zimekuwa zikitrend ni msiba wa aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi bibie Dida Mashamsham, na wengi kuelewa kwamba sababu ya kifo cha mwanadada Dida Mashamsham kilitokana na vidonda vya tumbo, na wala sio taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya wale ambao wamekuwa wakitangaza taarifa za uongo kuhusu kifo cha mwanadada Dida kuonekana kwamba aliathirika, kwa maana kwamba alipoacha dawa ndipo ambapo ilipelekea kifo chake, na watu kubaki na taarifa kwamba kumbe Dida bana alikuwa akisumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba waliachana na hii kiki ya Harmonize pamoja na mlembo wake Poshyqueen, na ikumbuke tu kwamba kabla hii kiki bana Poshyqueen na Harmonize walitangaza kipindi fulani vya kwamba wameachana, na baadaye tukaja tukaona kwamba Harmonize alimwomba msamaha Poshyqueen, wakaombana msamaha yakaisha. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wao bana wamekuwa tu wakitafuta training tu ili waweze kumake it na kumtoka jamii, kwa sababu Harmonize bana kiukweli ni miongoni mwa wasanii ambao hivi sasa wamekuwa wakipotea sana kwenye game. Kwa hiyo amekuwa akitafuta nguvu sana ya kurudi kwenye game, na ndio maana huenda alitengeneza hii kiki kwa mara ya pili ionekana kwamba amegombana na Poshyqueen ili aweze kutrend kwa mtandao jamii, lakini watu walipopeleza zaidi ikaonekana kwamba bana hii sio kiki bana, Harmonize na Poshyqueen wameachana kweli. Hii ni kutokana na hivi sasa bana kumekuwa kumesambaa kwa video clip ikimuonesha mwanadada Poshyqueen akifanya interview na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania. Asikia Poshyqueen akizungumza kusema kwamba imefika wakati ya Harmonize, yeye na Harmonize tayari wameshamalizana, kwa maana kwamba Harmonize afanye mambo yake na yeye pia afanye mambo yake, kwa maana kwamba hakuna ugomvi wote ambao wamegombana yeye na Harmonize, ila ni masuala tu ya kidunia na ni story ndefu sana Ambaye akianza kuisimulia sidhani kama itaisha, lakini dhahiri shahiri kwamba yeye na Harmonize tayari wameachana, tayari wameshalambana block huko Instagram, lakini pia wamesha unfollowiana, kwa kwamba Harmonize amemunfollow bibi Poshyqueen, lakini vile vile Poshyqueen naye pia amemunfollow bwana mkubwa Harmonize. Na kuhusu picha ambazo alipiga wote wamefuta, kwa kwamba Harmonize amefuta picha ambazo alipiga na bibi Poshyqueen, lakini vile vile Poshyqueen naye pia amefuta picha zote na video clip ambazo alipigana bwana mkubwa Harmonize. Kwa dhahiri shahiri kwamba penzi la Harmonize na Poshyqueen bana limevunjika, ukiachana na hizi taarifa za msiba mwanadada Dida, lakini tukumbuke tu kwamba penzi la Harmonize na Poshyqueen bana limevunjika, kwa maana kwamba Poshyqueen na Harmonize hawana mahusiano tena. Na kumbuka kuna video clips zikisambaa zikimuonesha Poshyqueen akiwa na mwanaume mwingine wakichapana mabusu akilala, kama hapo nilivyokuambia mpenzi wa Bio Media, kuonekana kwamba mzee mzima Harmonize ameachwa na bibie Poshyqueen. Ni kitu ambacho kikule mkoa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi juu kile ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kuhusu Poshyqueen na mzee mzima Harmonize bana kuachana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Poshyqueen na Harmonize wameachana na kila mtu anafanya maisha yake. Kwa hiyo watu wakimaliza kuomboleza msiba wa Dida, hili ambalo litakalokuja kwa mitandao ya kijamii sasa ni kuhusu Harmonize na Poshyqueen bana kuachana, wala sio kiki tena. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hizi taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kumhusu Harmonize na bibi ya Poshyqueen, na sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha hao kugombana ni bwana mkubwa Harmonize bana tamaa za kimwili, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Harmonize anamtaka bibi ya Malaika ambaye alikuwa mpenzi wa Ricardo Momo, hivi sasa yuko single, na hata yeye mwenyewe Malaika alizungumza juu ya ukaribu wake na bwana mkubwa Harmonize. Kwa dhahiri shahiri kwamba Harmonize ameachana na Poshyqueen, yuko na lengo la kuwa na mlembo Malaika, naye pia atamchuna pesa kama alivyomchuna bibi ya Poshyqueen. Na nini cha kuzungumza juu yake ambazo tumesogezea, unadhani kwamba Harmonize na Poshyqueen kweli wameachana au anatafuta tu trending kama ilivyokuwa kawaida yao? Drop ya comment hapo chini na nini unaamini juu yake ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa jingine kama kuna trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.